Number one, write this down if you can. Not unless you have a covenant with God, you cannot serve Him fully. Not unless you have a covenant with God, you cannot serve Him fully. Ndivyo King Asa alielewa ya kwamba mimi nahitaji kufanya agano na Mungu. Kwa hivyo akajua hata watu hawa hawataomba. Kitu ambacho wanahitaji wafanye kwanza ni wafanye agano na Mungu. Sasa kule kufanya agano na Mungu kulisababisha wawe serious. Kulisababisha wale watu wamakinike. Biblia inasema ya kwamba wale wana wa Israeli wakala kiapo, wakaapa. King Asa akawaapisha ya kwamba tutamtumikia Mungu, tutamtafuta Mungu. Kwa hiyo nimekuja kurealize chochote ambacho unaweza ukakifanya, not unless uwe umefanya agano na Mungu, hauwezi kufanya kwa sawa. Kuna vitu hautawahi kufanya not unless you have a covenant. Yaani ni agano ndilo linatufungamisha sisi wapendwa. Not unless you have a covenant with God, hautaweza kujisukuma kufanya kile ambacho umeamua. Romans 10 verse 9. Romans 10 verse 9. Inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Verse number 10 inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hata kupata wokovu. Haleluya! Kwa maana ukikiri, ukiconfess, ukikiri ya kwamba Kristo ni Bwana, hiyo ndio inaitwa covenant. Ndio maana tunauliza kanisani, je, ni wangapi wanataka kupeana maisha yao kwa Yesu? Mtu anainua mkono ama anakataa kuinua mkono. Lakini ukiinua mkono unaambiwa rudia maneno haya, sema Bwana Yesu. Hiyo ndio agano. Sasa shida, wengi waliingia kwa njia ya kidini, wengine waliingia kama ni kitu ambacho hakikuwa na maana, wengine walifanya kwa sababu pastor alihubiri. Lakini nataka nikwambie hiyo ni agano ambayo umeweka na Kristo kwa kumfuata. Hauwezi kumfuata Kristo bila agano. Two cannot walk together unless they agree. Ni agano kudumisha watu katika mahusiano. Bwana asifiwe. Ni agano kudumisha watu katika mahusiano. Mtu yoyote ambaye haujaweka maagano na yeye ni ngumu sana. The same same way umekuja kwa hii kanisa, ikiwa hauna agano na hii madhabahu huwezi yatumikia. Lazima uweke agano ya kwamba hii ndiyo madhabahu yangu, nitatii sauti itokayo hapa. I tell you. Huwezi. Can somebody say amen? Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo niwezeshe kufanya agano kwa kutumikia. Amen. Mpe Bwana makofi yaliyo mazuri. Give us Ruth chapter number 1:14. Ruth 1:14. Itatusaidia kupata neno hili because nataka tuombe kwa pamoja. Injili ninayohubiri siku ya leo, mahali kanisa hili limefika, ni mahali pa kuweka misingi completely. Watu wajue kile ambacho wanachokifanya. And the Lord will bless you. Are you there? Ruth 1:14. And the Lord will bless you. Inasema hivi: nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye. Verse 15 inasema hivi: naye akasema, tazama dada yako amerudi kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urudi nawe ukamfuate dada yako. Verse number 16 inasema, naye Ruth akasema, usinisihi nikuache nirudi nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda na wewe, ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Verse 17, pale utakapofia ndipo nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo hivyo na kuzidi, Ila kufa tu kutatutenganisha wewe na mimi. Wapendwa, you know the story of Ruth. Wakati alipoandamana na Naomi, Naomi alitoka kwao Bethlehem na kwenda kwenye nchi ya Moabu, na wakati alipokuwa kule akapoteza bwanake, watoto wake, na ikawa watoto wake walikuwa wameoa katika ile nchi ya Moabu, na walioa vijana wawili, mmoja anaitwa Orpa, mwingine anaitwa Ruth. Sasa vijana wakafa na hawakuzaa na wale wasichana. Kwa hivyo wakasema kwamba sisi tutakaa na huyu mother-in-law wetu. Lakini kwa vile Naomi aliona mambo imemtendekea mabaya, akaazimu ndani ya moyo wake, wacha nirudi kwetu. Na alipokuwa anarudi akaambia watoto hao Ruth na Orpa, basi nyinyi kaeni, wacha nyinyi mubaki kwenu. Naye akamwambia kwamba basi sisi hatutakubali kubaki. Wakakataa wote wakalia, lakini kwa sababu Naomi aliwasihi sana, Orpa akakubali, akamwacha akaenda. Ndipo sasa Ruth naye akakataa kurudi. Naomi akamwambia rudi wewe nawe, kwa sababu sina mahali nitakupeleka sasa, mimi ni mzee. Akamwambia hapana, usiniambie wewe ni mzee, kwa maana kule utaenda nitakwenda, mahali utakaa nitakaa, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wenu watakuwa watu wangu, halafu mahali utakufa hapo hapo nitakufa. Agano ya Ruth kwa Naomi ilikuwa na nguvu kiwango iliweza kuwasongesha wote kwa pamoja. It is the covenant, wapendwa, that preserves relationship. Ni ile agano huwa inadumisha mahusiano. Mahusiano yetu na Mungu yanaweza kuwa very tight kama tunakuwa na agano na yeye. Vijana, nataka niwaambie, wekeni agano na Mungu mkiwa mkale vijana. Somebody say amen. Kabla hujaolewa, weka agano na Mungu. Kabla hujaoa, weka agano na Mungu. Useme na mimi hii na hii haitanitenganisha na Bwana. Can somebody say amen?